Jeshi la IDF la Israel limefanya mashambulizi kwa wanajeshi wa nchini Syria. Hata hivyo, jeshi hilo la Israel limefanya mashambulizi makubwa kwa kutumia mabomu dhidi ya wanajeshi wa Syria walioingia katika mji wa Druze baada ya mapigano ya kidini. Israel imesema imewashambulia kwa mabomu wanajeshi wa serikali ya Syria karibu na eneo la Suwaid walipokuwa wakiingia katika mji wenye wakazi wengi wa Druze kufuatia siku mbili za mapigano mabaya ya kidini. Inadaiwa kwamba watu 200 wameuawa tangu mapigano makali kati ya wanamgambo wa Druze na makabila ya Bedouin Syria kutumwa Suweida tangu waasi walipompindua Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba mwaka uliopita. Jamii nyingi za wachache ikiwa ni pamoja na Druze ambao dini yao ni tawi la Waislamu wa madhehebu ya Kishia lenye utambulisho wa imani yake ya kipekee, wanashaka na serikali ya muda ya Rais Ahmed al-Sharaa licha ya ahadi zake za kuwalinda. Hadi sasa mkoa wa Suweida ulikuwa umesalia chini ya udhibiti wa wanamgambo wa Druze ambao walikataa wito wa kujiunga na vikosi vya usalama. Netanyahu amesema amejitolea kuzuia madhara kwa eneo la Druze nchini Syria kwa sababu ya uhusiano wao wa kina na wale wanaoishi Israel na milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amelaani vikali mashambulizi ya kijeshi ya Israel ambayo yameilenga Syria katika siku zilizopita, akielezea wasiwasi wake kutokana na mapigano ya hivi karibuni ambayo yamesababisha vifo vya makumi ya raia. Na kupitia taarifa yake siku ya Jumanne, Ismail Baghaei aligusia hujuma za kijeshi zinazoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya ardhi ya watu wa Syria ambazo zimetokea sambamba na kuendelea kukaliwa kwa mabavu sehemu kubwa ya ardhi ya Syria. Tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Iran imeripoti kuwa kuendelea kutochukua hatua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na vitendo vya uchokozi vinavyofanywa na utawala wa Israel dhidi ya maeneo hasa katika eneo zima la Mashariki ya Kati na nchi za Kiarabu ni hatari sana na inaweza kusababisha sababu kuu ya kutia moyo utawala unaokalia kwa mabavu, kwa maana utawala wa Israel kuendelea na uhalifu. Baghaei amesisitiza udharura wa nchi za eneo na ulimwengu wa Kiislamu kushughulikia na kukomesha uvunjaji wa sheria na jinai za utawala wa Israel, yakiwemo mauaji ya kimbari ambayo hajawahi kushuhudiwa huko Gaza na hujuma za mara kwa mara dhidi ya watu wa Syria pamoja na Lebanon. Pia amesisitiza wajibu wa jumuiya ya kimataifa ya kuzuia kuendelea ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa. Utawala wa Israel ulifanya mashambulizi ya anga kwenye eneo la Suweida kusini mwa Syria siku ya Jumatano, huku mapigano yakirejea katika mji wenye wakazi wengi wa Druze saa chache baada ya serikali ya Syria kutangaza kusitisha mapigano. Wizara ya mambo ya ndani ya Syria imesema katika taarifa siku ya Jumanne kwamba makundi yenye silaha yameanza tena mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali ya Syria kwa msaada wa jeshi la anga la Israel. Kwa vikosi vya serikali. Utawala wa Israel umedai kuwa mashambulizi yake katika eneo la kusini mwa Syria yanalenga kuwalinda walio wachache wa Druze ambao unawaona kuwa washirika. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.